Mr. President, ladies and gentlemen, we have assembled here purposely on a very special schedule of agenda, as you are notified before you come here. And the expenditure report it as follows. 1. Salary payment, 4.64 billion. Second, food, 2.62 billion. Third, transport, 1.14 billion. Ladies and gentlemen, that's all. Thank you very much. Okay. Okay, mtaniwia radhi kidogo. Mheshimiwa mtukufu sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Tukunyema, Profesa Mchungaji Nabii Nyankomba Kiswampani Kaku Kumensa Nyampulukano, Mheshimiwa sana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Tukunyema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa madiwani, Waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidumu chama tawala, zidumu fikra za mwenyekiti. Chama tawala oye! Kwa dhati kabisa ningependa kutumia nafasi hii, kama sio mwanya huu, kama sio pengo hili, kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kutupatia neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatambua, kuheshimu na kuthamini mchango wa mke wangu kwa kuweza kunifanya nipendeze namna hii. Ijapokuwa ni mchovu wa mwili kufuatia kujifungua watoto mapacha Kurwa na Doto kwa operation hospitali ya Aga Khan. Samahani kidogo. Sanjari na hilo, nitakuwa sijatenda haki kama sitawashukuru wanangu wapendwa, kwani wamekuwa ni faraja sana kwangu, japokuwa kwa sasa hawapo nasi hapa, wapo ghaibuni kimasomo nchini Marekani. Pia kipekee sana ningependa kutumia nafasi hii kuweza kumshukuru Mheshimiwa sana mtukufu Rais kwa kuweza kuniamini na kufanya chaguo sahihi kwa nafasi sahihi na kwa wakati sahihi na kwa mtu makini na sahihi sana, hata kuweza kunipatia nafasi hii ya waziri wa fedha, wizara ambayo ni nyeti sana kupita hata nyeti zenyewe, kwa maslahi mapana na mustakabali wa taifa letu la watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tukunyema. Rais wetu ni jembe si jembe? 2020 ndio hii jamani. Wapinzani watatuweza? Wapinzani watachomoa? Niwahakikishie tu chama tawala, hawa wapinzani hawatachomoa, maana hawana walichochomeka. Mheshimiwa Rais, utaniwia radhi kidogo, niliamua kuchomekea hapo. Mheshimiwa mtukufu sana, Mheshimiwa Rais, uniruhusu sasa niweze kusoma taarifa fupi ya matumizi yenye kipengele A, B, C na D kama ifuatavyo. A, mishahara bilioni 4 na ushee. B, chakula bilioni 2 na upuuzi. C, cha usafiri bilioni 1 na ushenzi. Jumla kuu bilioni 7 Na masilesile. Asanteni sana kwa kuweza kunazima masikioni, na hiyo ndio ripoti ya leo. Asanteni sana. Kidumu chama tawala.
Katibu.